Tajiri kuona ufalme wa wapi? Unafahamu sindano au huku wote mnaendesha na vyerehani, lakini hata kwa cherehani kuna sindano. Ukiangalia kale kasindano, ile ho yake, ile tundu yake, ndiyo sasa Yesu Kristo anawaambia ni rahisi ngamia. Unamwona alivyorefuka, unamwona alivyo mkubwa, unamwona alivyo apanda kapindapinda, unamwona miguu yake ilivyo mirefu. Sasa Yesu anasema ni rahisi huyo mnyama akapita katika tundu la sindano, halafu mwanadamu aliyebarikiwa, aliye na mafanikio, amemkataa Bwana, asione ufalme wa nini? Bwana alitaka kuwatumainisha, kuambia watu walikuwa wamekata tamaa, watu walikuwa wamechoka, watu walikuwa hawana mwelekeo, watu waliona kuna mambo ya Mungu na kuna mambo ya kwao, kuna mambo wanayoona yanafaa na mengine wanaona hayafai, kuna yale ambayo wanaona haya ni ya kushughulikia wao, haya ya kushughulikia Mungu. Nataka nikwambie mchana wa leo, Mungu wetu hafanyi kazi kwa namna hiyo. Hakuna jambo lililo gumu la kumshinda katika maisha ya mwanadamu. Yote kwa Bwana yanawezekana, na ndio maana nikasema kila mwanadamu, kila mwanazayuni, kila Mkristo, kila aliyeumbwa na Bwana ni lazima aingie magotini aombe mpaka kieleweke, kwa sababu Bwana wa mabwana mbele yake hakuna jambo lisilowezekana. Yote yanawezekana kwa imani. Yote yanawezekana kwa imani. Yote yanatendeka kwa imani. Yote yanafanyika kwa imani. Mungu hufanya mambo yote yawezekane, hata yale yasiyowezekana katika maisha yako, hata yaliyosimama unayajua ni yapi ambayo umeyapitia mwaka jana, umeona hayawezekani, hata umekata tamaa, hata umeyaacha, hata umeyatupa, hata unasema sasa ninaenda tu kanisani, lakini haya ni yangu, haya Mungu hawezi. Nataka nikuhamishe katika mitazamo yako na fikira zako. Mungu ndiye mwanzo na mwisho. Kila jambo akipanga, amepanga. Mungu yukoje? Mungu yukoje? Mungu yukoje? Muulize jirani yako, Mungu yukoje? Muulize jirani yako, Mungu anafananaje? Muulize jirani yako, Mungu ana umbo la namna gani? Sikiliza nikwambia, I eager to tell you the truth. Hallelujah.